Mkurugenzi wa Sessan Enterprises ndugu Sessan Msafiri kutoa ruzuku ya shilingi milioni 30 kwa vijana wajasiriamali ameyasema hayo wakati akihitimisha mafunzo ya ufugaji nyuki yaliyotolewa na Sessan Enterprises. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika ofisi za Sessan Enterprises, mkurugenzi huyo amesema lengo la kutoa ruzuku hiyo ni kuwagusa vijana wenye malengo ya kufikia ndoto zao.
Lakini mwaka huu tukaamua sasa, kwa kile kidogo ambacho tumekipata, kwa faida ile ndogo ambayo tumeipata kupitia shughuli zetu, hebu turudishe shukrani yetu kwa jamii. Na kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kuona vijana, ndio maana tumeamua kutoa shilingi milioni 35, milioni 30 kama ruzuku kwa ajili ya vijana. Hizi shilingi milioni 30 lengo lake kubwa ni kwenda kuwagusa vijana moja kwa moja. Vijana ambao wanahitaji kufanya kazi fulani, ambao wana ubunifu wa kufanya kazi fulani, ambao wana elimu aidha ya taaluma ya msingi au taaluma ambayo sio ya msingi, lakini wana elimu na ujuzi wa kufanya kitu fulani. Wanatamani na wao kubadilisha maisha yao ya kipato au ya kiuchumi au ya familia yao, lakini hawana mitaji. Kwa milioni 30, nimesema 35 kwa sababu bajeti nzima ya kuwatafuta ni milioni 5. Kwa milioni 30 hizi zinaenda moja kwa moja kwa vijana hawa 30. Na huenda tungeweza kutoa zaidi, lakini hizi pesa tunazitoa sisi kama taasisi, na mimi kama mkurugenzi tunaamua kuzitoa kama taasisi bila kujali ufadhili wa aina yoyote. Maana niliwahi kusikia hapa juu anasema, hiyo ni fedha wamepewa, huenda wamepewa milioni nyingi sana, ila wenyewe wameamua kutoa chache. Leo nasema mbele ya waandishi wa habari kwamba hakuna kampuni, taasisi, mtu binafsi, wala serikali, wala shirika lolote ambalo limetoa hizi fedha. Ni sisi wenyewe tumeamua kutoa hizi fedha kwa ajili ya vijana wenzetu ili kuwasaidia katika harakati zao za kupambana na moja kati ya tatizo la umaskini. Hizi pesa haziendi kufanya shughuli yote ya kidini, haziendi kufanya shughuli yote ya kisiasa, zinaenda kuenda kwenye shughuli moja kwa moja ya kiuchumi kwa ajili ya hao vijana. Na tutafadhili katika sekta ya biashara. Kama kuna watu ambao wanahitaji kufanya shughuli za ujasiriamali, hao ni moja kati ya wanufaika. Kama kuna watu ambao watafanya shughuli za kilimo, hao pia ni moja wa wanufaika. Kama kuna watu ambao watafanya shughuli za tehama, technology, hao pia ni moja kati ya wanufaika. Kwa hayo ndio maeneo matatu ambayo tunaangalia: ujasiriamali wa kununua na kuuza bidhaa, lakini kilimo cha kuzalisha bidhaa pamoja na tehama. Ninaposema kununua na kuuza, unaweza ukanunua ukaongeza thamani ukauza. Kwa pia wale wajasiriamali ambao wanatengeneza bidhaa mbalimbali, karanga, mafuta, mishumaa na bidhaa zingine za kijasiriamali, batiki na vitu kama hivyo, pia ni moja kati ya watu ambao tutawaangalia katika ruzuku hii. Na ninaposema umri wa vijana namaanisha miaka 18 mpaka 35. Kwa hao ndio ambao wanaweza kuomba ruzuku hii. Njia ya kuomba ruzuku hii ni rahisi tu. Unatuma ujumbe wa kujitambulisha wewe katika namba ya simu ya ofisi ambayo ni 0710 32 96 17. Kwa ukituma ujumbe kwa njia ya WhatsApp katika namba hiyo, moja kwa moja utakuwa umejiorodhesha katika idadi ya watu ambao wanagombania ruzuku hizo, na utapewa ujumbe wa kuambiwa kwamba ombi lako limepitishwa, na moja kwa moja utaanza mawasiliano na watu wa huduma zetu ili kuweza kupata taarifa zako, mahali ulipo, unafanya nini, na pesa ambazo utazipata utaenda kuzitumia katika sehemu gani.
Wakizungumza na Sessan Online TV, baadhi ya wanafunzi waliohitimu mafunzo hayo wameelezea namna walivyonufaika na masomo hayo.
Nilipokuja Sessan basi nilipata kugundua mambo mengine makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ninawashauri vijana wenzangu ambao mko mtaani, ambao mnatamani, ambao mnajiuliza maswali hampati majibu, Sessan Group ina majibu ya maswali yenu. Mnaweza mkaja na then mkapata majibu na mwisho wa siku mkafanya mambo makubwa na makubwa zaidi. Mimi kwa ushauri wangu Sessan, kwa group la Sessan Group, mimi ninawashauri ya kwamba isiishie tu hapa. Ikiwezekana iwe hata na mafunzo ya muda mrefu na wasiishie hapa Arusha. Wapo kuna maeneo mengi sana ambao watu wanateseka na swala hili la ufugaji wa nyuki. Mtu nyumbani kwake kuna nyuki, mtu anaacha nyumba anahama kwa sababu nyumbani kuna nyuki wamejenga makazi. Anashindwa ni vipi awatoe wale nyuki.
Ndipo nikaanza kuchonga mzinga, lakini maskini ya Mungu hata sijui tu asali yenyewe nitaitoaje, sio siri. Sasa nikawa nahangaika, nitafanyaje, nitafanyaje? Ndio baadaye nikaona tangazo kwamba kuna Sessan kule Arusha wanatoa mafunzo. Nikaona hii crash course ya siku 7, ya siku 5 sorry, lazima niende. Yamenisaidia sana ya mafunzo kwa sababu tayari nirudi kule nyumbani, hata kama nitampa mtu Wa kufanya zile zoezi la kuteremsha mzinga kule juu, bado mwenyewe nitakuwa namsimamia, hapa anafanya sahihi, hapa anakosea.
Shukrani kwa kuendelea kuitazama Sessan Online TV. Mimi ni Baraka Richard.